Jambo mtazamaji na msikilizaji wa Jumuiya Kiswahili Media, karibu kwenye taarifa ya habari leo tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2020. Mimi ni Esther Otim. Spika wa bunge nchini Uganda Rebecca Alitwala Kadaga amekosoa hatua ya kuwataka wanawake wanaogombea nafasi za kisiasa kuhakiki majina yao kisheria. Amesema muda waliopewa na tume ya uchaguzi kufanya hivyo ni mdogo sana, akapendekeza uongezwe kwa wiki 2. Chini ya mchakato wa kubadili jina ili kulingana na stakabadhi za masomo, mtu anatakiwa kupata waraka kutoka kwa wanasheria. Tukiendelea hapa hapa nchini, makanisa 50 hayatafunguliwa hivi karibuni kwa ibada kwa kutokuwa na uwezo wa kutimiza kanuni za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Kwa mujibu wa mchungaji Lubega wa kanisa la Mtakatifu Stephen na kanisa la Watakatifu wote la Rutoboka ambalo ni miongoni mwa makanisa 50 yaliyokaguliwa na kushindwa kutimiza vigezo. Kwa mujibu wa miongozo ya Wizara ya Afya, kila eneo la kuabudu linahitajika kuweka eneo la kuosha mikono, kupuliza dawa za kuua vimelea kwa kila ibada, kipima joto cha kidigitali, kuacha nafasi kati ya mtu na mtu isipungue mita 2, kusajili wahudhuriaji kanisani, kuvaa barakoa na kuzuia namba tajwa ya watu 70 kwa kila ibada. Ikumbukwe virusi vya korona vinaambukizwa kupitia majimaji kutoka kwa mwathirika na virusi vya korona vinaepukika kwa kunawa mikono kwa kutumia viyeushi. Tukienda nchini Kenya, waziri wa elimu nchini humo George Magoha amefichua kwamba serikali itatoa barakoa za bure kwa wanafunzi wenye uhitaji. Wakati huo huo, amehimiza wazazi na walimu kuandalia wanafunzi wengine shule zitakapofunguliwa. Wizara ya Elimu nchini Kenya imesema madarasa 3 ya wanafunzi wanaokamilisha masomo yatafuata kanuni za kudhibiti COVID-19 wakati watakaporudi shuleni. Pia Waziri Magoha ameongeza kwamba serikali itatoa misaada mingine ya elimu ya bure kwa shule kuanzia siku ya Alhamisi. Asante kwa kuwa nasi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Jumuiya Kiswahili Media. Mimi ni Esther Otim, jioni njema.
Jumuiya Kiswahili Media ina leseni kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Uganda, UCC.